Watanzania kwanza kwa wakati huu tuendelee kujiandaa. Tuendelee kujiandaa kwa wakati huu ni muhimu Watanzania wakafuatilia mikutano ya kampeni ya viongozi ambao wanaendelea kufanya kampeni mikoani, kwenye maeneo mbalimbali, wanaogombea udiwani, wanaogombea ubunge, wanaogombea urais, wafuatilie, wajiandae kushiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba, waende wakapige kura, wachague viongozi wanaowataka. Nataka kuwahakikishia Watanzania amani ipo ya kutosha, wasiwe na wasiwasi wowote. Serikali hii ni makini, vyombo vyetu vyote vya dola vimejiandaa kama ambavyo vinafanya kwenye chaguzi zote zilizopita kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira tulivu na yenye amani ya kutosha. Mtu isifike tarehe 29 akaongeza kufuli mbili tatu kwenye nyumba yake atake kutoka. Hakuna sababu hiyo. Nenda kachague kiongozi unayemtaka, usisubiri kuchaguliwa. Na hakuna mtu yeyote atakayefanya kitu chochote. Achaneni na maneno yanayotengenezwa kwenye mitandao kutishia watu na kuwaaminisha vitu ambavyo havitatokea. Serikali hii ni makini, inatambua wajibu wake na lazima tulinde haki za Watanzania. Haki mojawapo ni haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa.